Bwana asifiwe. I hope mko poa. Mi niko poa. Ya, nimeokoka. Kristo amelinda roho yangu. Niko na tumaini la uzima wa milele. Ningependa tuweze kushare neno la Mungu asubuhi ya leo, siku ya leo. Najua sio kila mtu ako asubuhi, hiyo popote uliko. Na wakati utasikiliza hii neno, nimelishare ikiwa asubuhi. Na wakati litakufikia utalipokea, yale masaa itakufikia na ile siku itaweza kukufikia. Neno la Mungu halizeeki, neno la Mungu liko hai na neno la Mungu linadumu. Kwa hivyo wakati ule Bwana atataka, wakati huu unasikiliza, ndio wakati wako Mungu anataka kukunenea. Nataka tuongee juu ya mchungaji na tuweze kujua, kujiuliza mchungaji wako ni nani, na kama huwa unamtii huyo mchungaji wako, ama mimi wanamtii huyo mchungaji wangu. Daudi akasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Wacha tusome Zaburi 23, najua tunaijua sana. Tuanzie hapo. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hunilaza katika malisho ya majani mabichi, kando ya maji matulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu, huniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Hata kama nikipita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana ewe upo pamoja nami. Fimbo yako na mkongojo wako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa adui zangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu kinafurika. Hakika wema na upendo vitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Huyu ni Daudi akiwa mfalme na kuweza kumwambia Bwana ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, ama akaweza kutolea watu ushuhuda, akaweza kukaa chini kama mfalme na kuambia mwandishi aandike haya maandiko, kwa sababu yeye alikuwa mfalme. Alipokuwa ananena, kuna yule alikuwa anaandika, akamwambia andika hii, na alipokaa chini akamwambia Bwana ndiye mchungaji wangu. Kumbuka Daudi ni mfalme, lakini alikiri ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wake, na anasema hataogopa, maana najua huyu mchungaji huwa pamoja naye kila wakati. Daudi alimjua Mungu, Daudi alimuogopa Mungu. Daudi hakutazamia nguvu zake, hakutazamia ufalme wake, hakutazamia pesa zile alikuwa nazo. Daudi alikuwa mwenye nguvu, lakini aliambia Bwana, wewe ndiye mchungaji wangu, wewe ndiye unayenilisha, kwenye majani mabichi waniongoza. Ninapopita katika bonde la giza kuu, sitaogopa, maana Mungu uko pamoja nami. Sijui kama asubuhi ya leo unaweza simama kama Daudi ukasema haya maneno. Sijui kama wewe unamtii huyu mchungaji wako. Asubuhi ya leo kuna kitu, ama siku ya leo kuna kitu ningependa tujue ama tujiulize, najua unajua. Ni kwamba huyu mchungaji ni Mungu mtakatifu. Sijui kama unaangalia njia zako kwa utakatifu. Sijui kama unapita katika utakatifu. Sijui kama unajiangalia ama mimi najiangalia. Maana yeye ni mtakatifu na habadiliki. Ili awe mchungaji wako, ili adumu kuwa mchungaji wako, lazima ufuate njia zake. Lazima nifuate njia zake. Kwa hivyo kuna mambo mengine tutabidi tuachane nayo ili tukaweze kumtii huyu mchungaji wetu, akaweza kutuongoza. Na anapotuongoza hakuna kitu tutakapokosa. Daudi anasema Hunilaza katika malisho ya majani mabichi. Anamlaza kwenye majani mabichi. Means hakuna ukame. Bwana anapomuongoza, Bwana anapomlinda. Dada yangu, ndugu yangu, Bwana anapokuongoza, Bwana anapokuwa mchungaji wako, hutapungukiwa. Hata kama nikipita katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Bonde la uvuli wa mauti, yaani bonde limejaa, linaonekana mauti, bonde ambao nimefika mwisho. Sitaogopa, sitaogopa mabaya, kwa maana ewe upo pamoja nami. Kwa sababu hapa anaambia Mungu, kwa maana ewe upo pamoja nami. Dada yangu, unaweza fika pale uwe na uhakika ya kwamba Mungu uko pamoja nawe. Uko na uhakika ushirika wako na Mungu ni thabiti. Niko na ushirika na uhakika ushirika wangu na Mungu ni thabiti. Angalia ushirika wako na mchungaji wako uwe thabiti, maana Mungu ni mtakatifu, habaduki pale. Sisi ndio ugeuka, sisi ndio vigeugeu, lakini tugeugewi tugeugewi ugeugewi kule unageukia. Kumbuka ya kwamba mchungaji wako ni mtakatifu. Jitakaze asubuhi ya leo, jitakaze siku ya leo, ili ukaweza kuandamana na mchungaji wako na hautapungukiwa. Anasema huandaa meza, huniandalia meza machoni pa adui zangu. Umenipaka mafuta kichwani mwangu. Bwana amekupaka mafuta dada yangu, amekuandalia meza. Meza haiandaliwi bila kitu. Means anakubariki mbele ya maadui zako, anakupaka mafuta. Mafuta ni baraka. Mafuta ni confirmation. Mfalme anapochaguliwa lazima amwagiliwe mafuta. Mtumishi wa Mungu anapochaguliwa lazima amwagiliwe mafuta. Mafuta inakuwa ni confirmation, ama mafuta iko na nguvu. Daudi anasema unaniandalia meza machoni pa adui wangu, ama adui ya adui wangu. Umenipaka mafuta kichwani mwangu. Bwana amekupaka mafuta. Bwana amekuteua. Ingawa umepitia mengi, ingawa hata saa hii unapitia mengi, Daudi anasema sitaogopa, maana wewe Mungu uko pamoja nami. Dada yangu, ndugu yangu, sijui ni hali gani hiyo inakuogopesha. Na tukuongereza siku ya leo, maneno ya Mungu linatuongereza. Bora tu ushirika wako na Mungu uko thabiti, wacha kuogopa. Ikiwa kuna mahali umeenda kombo, rekebisha njia zako na Mungu, wacha ushirika wako uwe mzuri. Wacha katika hali yote, katika hali ya kupata na kukosa, wacha ushirika wako na Mungu uwe thabiti. Daudi alikuwa mfalme, angetegemea ufalme wake. Mfalme ni mtu, si hata he was not a president, he was a king. Ni mtu, ni mfalme mkuu, lakini alimtazamia Bwana, alifuata njia za Mungu, alijiweka maisha ya utakatifu. Dada yangu, ndugu yangu, bora tu ushirika wako ni mwema na Mungu, usiogope. Katika hali zote Bwana atakushindania, nawe utadumu katika nyumba ya Bwana ukisifu Mungu na kusema kweli Mungu amenitendea. Peleleza moyo wako ili utakaze na utubu dhambi ambayo umeitenda. Ushirika wako na Mungu uwe mwema na hautaogopa, hutatingizwa, maana Mungu yuko pamoja nawe. Mungu akubariki na akutendee mema. God bless you so much.